Look at me, baby. Call me Zaddy. Yeah. Oh my God, look at that girl. The way she moving back, yo, I done lost. Wine poco, go down poco. Oh no no, say wine poco, go down poco. Aye, eh. Wine poco, go down poco. Oh no no, say wine poco, go down poco. Aye, eh. Chale EPQ, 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 EPQ. Joanna, eh. I say make I shoot him a shot, oh, oh. I shy, loving you, oh baby, oh Maria, delight. Chimazu, you're the one of a kind. Your type is the type that I like. Caro, caro.
Ee Bwana, naona ni muujiza walioanza safari.
Ladies and gentlemen, we come to welcome you to this special event. As usual, tunamshukuru Mungu wetu sana na kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmepata neema ya kushiriki katika usiku huu wa kumwaga binti Pendo. Niombe niseme kwamba siku ya leo ni siku njema na tuko ma MC wawili, MC Mwakitwange pamoja na MC
Ninaitwa MC Manyunyu, ni mgogo wa kwanza kabisa kunywa uji wenye sukari.
Amina sana. Sasa kwa sababu ya muda ulivyokwenda, MC Manyunyu, tunataka tulianzishe.
Na
Familia zetu ziko mbili hapa, familia ya Ndudumizi, familia ya kichungaji, lakini pia tunayo familia ya Reverend Sindano, familia ya kichungaji, na wote wako mlangoni tayari kuingia hapa ndani.
yes,
Wataka kusema nini?
na niseme tu kwamba wageni waalikwa, naomba tuwapokee kwa makofi mengi sana na vigelegele, kwa ndelemo nyingi sana. Wakina mama naamini tuko hapa. Baada ya hayo kusema maneno, basi tuwakaribishe tuanze shughuli yetu.
Niombe wageni waliko mbele mwa Bwana tusimame sasa, tuzipokee familia hizi kwa upendo mwingi. Studio.
Twende.
Vigelegele sijasikia wakina mama. Wahaya Wagogo, vigelegele. Ongeza vigelegele Wagogo wana. Twende. Karibuni tucheze pamoja, tanua duara. Ingia katikati tucheze pamoja kama familia. Sisi sote ni familia moja sasa.
Naomba kusikia vigelegele tafadhali, wageni waalikwa, wakina mama. Twende. Hawa ni wazazi wa pande zote mbili, tayari familia ya Ndudumizi na familia kutoka kule kwa Wahaya wamenoga ile mbaya. Naomba tuwapige makofi mengi sana. Tunamshukuru Mungu kwa makabila yetu 120. Kila kabila linakuwa na utamaduni wao, na siku hii ya leo, maana wenyeji wetu ni kutoka kule Chipogolo ambao ni familia ya Ndudumizi, tunataka tuwakaribishe kwa wimbo mzuri kutoka kule Uhayani. Studio.
Taka kumanya nyenda ule mnyamae nyamae ewayaya mnyamae ewababa mnyamae maumini mnyamae ogekululika unyamae egelagwe unyamae kirafiki unyamae aule mkutamiza nungula tawa nanyi mnyamae
Nilipo mimi naomba familia ya Ndudumizi kaketi, na mkono wangu mimi wa kulia basi niombe familia kutoka kule kwa Wahaya, watu wazuri, watu kutoka nyanda za kubwa za.
Na wageni wetu waliko mbele wa Bwana bila kuchelewa, watoto wetu wazuri wako hapa, very beautiful girls, tayari kumsindikiza dada yao kipenzi. Jamani, piga makofi na vigelegele kwa binti zetu. Yuko binti matata sana, very beautiful girl, beautiful Onyinye, mtoto mwenye rangi yake, binti mwenye usiku wake. Pendo yuko pale mlangoni tayari kabisa kuingia hapa ndani, tunataka asogee.
Mwakitwange, nikwambia tu kwamba Wagogo wao sisi huwa tunasema love badala ya pendo, lakini kwa Kiswahili wanasema wendo.
Naam, hatari sana. Ale ale ale.
Karibu.
Asante sana, niombe tumlete Wendo, yuko pale aka Pendo aka Loveness Love, yuko mlangoni. Anapokuja hapa, nitamani kuomba kutoka kwenu, mkisimama mkashika kitambaa. Umekosa kitambaa, nyofoa hata hiyo tishu kwenye glasi, punga hewani. Umekosa hiyo, chukua hata hicho kitambaa ulichoweka hapo kwenye hicho kidude cha chakula, baadaye utakirudisha utumie. Uwe unapunga hewani kuonyesha raha na furaha ulionayo jioni ya leo.
Na kama utakuwa umekosa kabisa, wakina mama naomba wavue mawigi waweze kuyapepea namna hiyo.
Sasa kitakachobaki twende. Vigelegele, sijasikia vigelegele.
Cheza mama, cheza mama, cheza mama. Cheza mama, cheza mama. Kamata studio. Studio. Kamata, kamata.
Yetu wa mbinguni, nasema asante kwa sababu usiku wa leo ni usiku mzuri wa baraka, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii. Mungu, asante kwa ajili ya wanakamuko mahali hapa. Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Mungu, tumekusanyika mahali hapa, tunajua uko mahali hapa. Ninaomba Bwana majeshi, ulinzi wako na baraka zako na neema yako ikazidi kutawala mahali hapa Bwana. Ninakwenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya. Shetani huna nafasi katika sherehe hii, bali uwepo wa Mungu utawale mahali hapa. Ninaomba katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen.
Amen. Asante sana, piga makofi na vigelegele vingi sana kwake. Sasa nikukaribishe mwenyekiti wetu wa kamati hii, Mheshimiwa Cosmas. Watu wenye mwanya, sisi sio watu wa mchezo mchezo. Tafadhali karibuni mketi. Wazazi pale. Wow. Binti wa Kigogo, umeliona goti hilo brother? Ndio maana Wahaya wamechanganyikiwa leo wako hapa. Nikukaribishe sasa, utawageukia wageni na wazazi kuwasalimia na kuwakaribisha katika usiku wa binti yako uliyemwandalia. Karibu.
Mabibi na mabwana, habari za jioni.
Panya means a very beautiful African. Niombe bibi harusi mtarajiwa, tukukaribishe sana na tukwambie usiku wa leo Mama Pendo binti Kidoti ni usiku mzuri sana, na kwa sababu hiyo nimlete kwako MC Manyunyu ili akuongoze katika eneo la utambulisho. Karibu mzee baba.
Mwakitwange, watu wametoka Kagera.
Naam, naam. Asante.
Wameruka mikoa mingapi?
Mingi sana.
Wametoka Kagera wakaenda wapi?
Wakaenda Shinyanga nafikiri bila shaka.
Ehe.
Si Geita sijui.
Au nani? Geita sijui. Wakapita pale wapi pengine pale wanaita Shinyanga uliposema, Singida, Tabora mpaka Dodoma.
Tabora. Yes. Mbali sana.
Aisee, hongereni sana. Naomba tujipigie makofi kutoka Kagera.
Makofi na vigeregere kwetu na Bukoba.
Mwakitwange, naomba sifa ya Mgogo, sifa ya Mgogo kifupi.
Naam mzee.
Tunataka tuwape kitu hawa.
Yaani kutoka kwao kule safari wakaiona nyepesi, yani utafikiri nauli, utafikiri wametumia kamfuko kakalanga, yani shilingi 50, lakini nauli yao ni kubwa. Na kilicholeta hapa Dodoma ni kile kitu ambacho Wagogo wamepewa ndani yao, ambacho kwa wanawake wa Kigogo kitu cha kwanza ni uwezo wa kutunza familia zao.
Na aswa Wagogo, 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 mpo?
Makofi na vigeregere kwa Wagogo. Usinione mimi hapa nimetulia hivi, nimetulizwa na Mgogo.
Eh?
Nimetulizwa. Yaani ukioa Mgogo familia yako inatulia. Usimuone mzee Mazengo katulia pale na mama Mazengo kafikiri ni kawaida.
Wagogo wale.
Makofi na vigeregere tena kwa Wagogo. Twende kazi baba.
Haki ya Mungu. Mtoto alipoulizwa unataka gauni gani, akasema nataka gauni la mgongo wazi. Maana siku zote raha ya mgongo wazi mwaya usiwe na upele. Naomba makofi mengi sana kwake bi harusi. Bi harusi mama, mkono wako wa kulia ni wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, na mkono wangu wa kushoto mimi ni wazazi ama familia kutoka kule Chipogolo, na wale ni kutoka kule Kagera. Lakini hawa wengine wote wanaotukutazama ni wageni waalikwa kwa upendo tu wamekuja hapa. Mama, karibu kwa ajili ya utambulisho, tukianza na wazazi na wengine wengi ambao unafahamu kwenye familia yenu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuitambulisha familia yangu. Nitaanza na baba na mama.
Kabisa. Hao kwa Kiingereza tunawaita big and small mothers.
Bibi yangu kipenzi.
Mdogo mdogo kama mtu wa form 4 jamaa.
Udogo sio tatizo, shida ni anakula vizuri, anatunzwa vizuri na
Makofi mengi sana kwake mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Napenda kutambulisha marafiki zangu, yaani ambao ni dada, nawaita kama dada wapendwa, wafanyakazi wenzangu. Naamini wote ni marafiki zangu, ndugu zangu, lakini wote ni marafiki zangu. Nawapenda sana, karibuni.
Jamani, mpungie basi mikono Zawadi, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Thank you so much. Mungu akubariki sana dada.
Samani, samani, samani. Jamani, naomba nimtambulishe rafiki yangu mpendwa, mpenzi, ikiwezekana aje hapa mbele kwa mziki, tucheze kidogo.
Aha.
Nampenda sana, wapo wengi, wote nawapenda, lakini nampenda sana sana sana. Alikuwa hajui, ila leo ndo ajue kwamba nampenda. Rachel Magoti, naomba aje.
Jamani, Magoti mko wapi? Dada Rachel, mimi napenda niwashukuru sana Mheshimiwa Zawadi pamoja na mumeo, lakini pia na rafiki yako kipenzi Rachel Magoti. Mheshimiwa, Mungu awabariki sana jamani. The birds of the same feathers always fly together. We all believe that, na ndio maana nyie mko hivyo. Mungu aendelee kuwatunza, awabebe, awahifadhi. Sarara, you have a very beautiful wife. Mungu akubariki sana. Twende kazi Manyunyu, tumalizie mambo.
Asante studio, naomba warudishe studio. Mungu awabariki sana.
Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on.
Asante. Kamata Na raha ya mume mwaya awe mrefu jamani. Asante. Alafu Mwakitwange wako unatafuta hata marafiki na wewe wanene wanene wanaokufikia wewe. Wanakuwa wembamba. Basi wazazi wa pande zote mbili, wageni waalikwa, naomba tuendelee na ratiba yetu na tuombe basi moja kwa moja kutoka kule Kagera. Naomba tupate salamu. Na wakati huu naomba tumkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji Mr. Sindano. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Tunamshukuru sana Bwana Yesu. Mizi kuna mheshimiwa hakimu, na sasa katika familia ya Sindano kuna mheshimiwa hakimu, naomba uwapungie mkono. Tuwapigie makofi familia ya mzee Ndudumizi kwa kutukubalia tufike nyumbani kwake kuchukua mtoto huyu.
Hapana, mchungaji, hapana, mchungaji.
Asante.
Ende.
Sukuma ndani wote.
Asante.
Wazazi, baba na mama, nawaomba.
Tunachoweza kusema ni kwamba Pendo, sasa tunakuruhusu, tunachokukabidhi waheshimu mkeo, mmeo, umpende. Alafu la pili, usiache ibada, yaani uwe mtu wa kanisa kila wakati. Asanteni sana.
Asante, naomba tupige makofi mengi sana. Ambao tunaona sisi ni sahihi tuweze kuonekana. Mheshimiwa Zawadi, ungekuja kwa huku. Kaenda kwa mume wake, jamani. Haya. Naomba tupate picha ya kumbukumbu, na baada ya kupata picha ya kumbukumbu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa kabisa karibu kwa ajili ya salamu.
Asante sana MC. Bila shaka unanipa nafasi pia kutambulisha kamati hii na kisha tutasema kile ambacho tunacho sisi kama kamati. Kwanza kabisa niombe kutambulisha kamati, tutapunga kwa grupu. Kamati ya chakula. Naomba nitambulishe kwenu kamati ya vinywaji,
Asante.
kamati ya mapambo,
Mapambo, thank you.
kamati ya usafiri,
Safiri, asante sana.
kamati ya ulinzi.
Ulinzi,
Kamati gani? Baada ya hapo, MC nitambulishe kwako mweka hazina wetu.
mtunza kibubu.
Tafadhali nyosha mkono wa kuone.
Mtunza kibubu wetu uko wapi? Mtunza fedha. Wow, asante sana dada wa bibi harusi.
Nimtambulishe katibu msaidizi, nyosha mkono wa kuone.
Katibu msaidizi.
Nitambulishe kwenu katibu wetu wa kamati hii popote ulipo.
Asante sana Josia.
Nimtambulishe kwenu makamu mwenyekiti wa kamati hii.
Asante makamu, Mungu akubariki sana.
Asante. Baada ya kusema hayo, aliyebakia namtambua. Lakini kamati yetu ilikuwa na mchungaji aliyekuwa anaombea na kukemea mapepo ili michango isikatae kuja. Kwa heshima ya kipekee nyosha mkono wa kutambue.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ndugu wageni waalikwa, sisi tumeona ni mazoea kwamba tumezoea kusikia sijui pesa, sijui risiti tumeshaweka benki, sijui nini. Wengine wana fake.
Studio kama hapa hata usijisumbue mama, tunakushukuru sana.
Asante mama. Mama umetisha.
Waimba kwaya tukoseage sisi.
Twende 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 namna hiyo. Huyo.
Asante, usisumbuke, waimba kwaya tukoseage sisi.
Wako vizuri hao.
Twende kazi.
Twende.
Sio bure.
Aliyekwambia nani mwanakwaya huyo akosea, hajaamua tu.
Kamata, kamata. Jamani, huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu. Yaani by professional huyu ni mwalimu. Unamkumbuka mwalimu?
Namkumbuka sana sana sana.
Anaitwa nani?
Mwalimu Kilangi.
Mwalimu Kilangi. Kakufundisha darasa ngapi?
La tatu sijui.
Mwalimu Kilangi, darasa ngapi unamfundisha?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nitaka nifanyie surprise. Sasa huyu naye ni mwanafunzi wangu. Sasa unapoongea hivi, nimemfundisha kuanzia darasa la pili mpaka la saba. Huyu nimemkuta kuanzia darasa la tatu mpaka la saba nikaondoka. Nikasema lazima nifike. Dada yake alinitafuta, alinieleza, nikamwambia lazima nifike.
Amen.
Kwa nini lazima nifike?
Amen.
Kwa heshima ya kipekee sana kwa ajili ya baba yangu Mzee Nelson. Nilipokwenda kumuomba kwa ajili ya send off yangu 2010, alitoka Chipogoro mzee peke yake hadi kwenye send off yangu. Kwa mimi nikaamua nije kwa heshima hiyo.
Amen. Amen.
Baba, nakukumbuka sana, asante.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Diana. Diana.
Hebu subiri wewe.
Wewe subiri. Tusiye tukafungua darasa hapa mwalimu.
Na ngoja, ngoja, ngoja. Mwakitwange, huyu mwalimu kanifundisha.
Naam.
Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa namfurahia huyu mwalimu, alikuwa hajui kuchapa kabisa.
Sawa.
Hebu kumbushe hata stiki moja tu, kumbushe, shika.
Asante sana. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Maana angeweza kufungua darasa hapa sasa hivi. Utasikia moja. Twende tukatoast. Heshima ya toasting ni wote kusimama. Kwa hiyo niombe wazazi, wageni mwalikwa wote kwa pamoja tutasimama ili tuweze kufanya toasting hiyo nzuri huku tukiombea ndoa ijayo ya Pendo. Wakati tutakapokuwa tumesimama, wazazi watakapokuwa wanakuja hapa mbele, sisi wageni mwalikwa ni time yetu kutembeleana. Unamtembelea mwenzio, una toast huko, mna haya, kamata kinywaji chako sasa. Muangalie mwenzio hapo mezani and you're going to toast. Moja, mbili, tatu, cheers. Mgeukie mwingine, cheers, mwingine tena, cheers. Baada ya hapo tembea meza moja kwenda nyingine. Watangulie familia ya Ndudumizi. Twende ya mwisho sasa hiyo. Makofi na vigelegele kwenu. You are so happy of you. Ndoa. Lakini baada ya wao tutakwenda kuwaleta wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, ili tuje tumpongeze binti yetu. Tukimaliza mabibi na mabwana, atakuja hapa MC Manyunyu kwa ajili ya zawadi za vikundi. Kwa niombe sasa studio niletee bibi harusi hapa.
Tunza vyema, nimebarikiwa sana kuwa mtoto wenu. God bless you all. Nawapenda sana. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Hebu mpigeni makofi na vigelegele binti huyu. Hakuna zawadi iliyo njema kama ya kutoka moyoni. Unahisi kati ya wale walioko pale nani ni bwana harusi?
David Atugonza Christian Sindano.
Asante sana kijana uliyempiga.
Wachipogolo wenzangu, kuna haja ya kutafsiri kwa sababu ya muda? Hakuna jamani. Si wengine tumeishia darasa la tatu. Yule mwalimu wangu si anajua hilo, nilikimbia darasa la tatu eh?
Kama hawawezi wanywe bia kwanza, utaona Kiingereza kinakuja.
Hongera sana bi harusi kwa mwanaume mzuri. Umejua kumechisha mama. Yaani umeenda. Yaani uko kimo safi kabisa. Bwana harusi, naomba uwapungie mikono wageni waalikwa. Wow, thank you. Una zawadi nyingine? Hapana. Naomba upokee hii. Ndio hii. Asante. Naomba usimame bi harusi. Ehe, unasogea hapa mbele kidogo. Mates wangu, tumzunguke bi harusi. Kwa mamlaka, alafu tunatabasamu, tunaweza tukatamka neno lolote. Mr. Mwakitwange, karibu sasa kwa ajili ya kumalizia.
Twende kazi. Asante sana, tunashukuru sana na karibu sana. Sasa niombe bila kuchelewa nimlete Reverend Canon Chiteto, yeye atakuja hapa ili aweze kubariki ile riziki iliyoko kule jikoni aliandaa binti yake huyu. Studio, twende kazi.
Tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, tumekutukuza sana kwa sababu umetufurahisha kwa mengi na hasa katika tukio hili zuri. Mbele yetu kuna chakula, naomba ukibariki, kitupe nguvu, tukufurahie wewe katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana baba, Mungu akubariki. Hapa kwetu tunaenda kula kesho sasa. Asante sana, naona mshaanza kuishi Ulaya. Maana mambo ya Ulaya yani sasa zawadi mbao tu kachonga chonga kaandika na maandishi imeisha. Ingekuwa sisi hapa Bongo hujaleta epo mambo yaeleweki. Nendeni mkale sasa. Studio twende kazi.
We are two.